Jamani, ina maana lazima na kwamba nateka maji au?
Unanimwagia maji hivi Ndaza? Kuchota maji hapo uweze mpaka hapa.
Bwana, naomba niteke maji mimi niondoke.
Subiria nimalizie kisha nikuache. Mrembo wa kijiji, si ndio wewe? Wewe ndio unajikuta ni mzuri hapa kijijini. Sasa sikiliza. Ndaza, wewe ni rafiki yangu, ila tutakosana kwa kitu hiki kimoja tu. Endapo ukinisikiliza tutakuwa vizuri. Ninachokuomba, hiyo miguu yako itoe hapa, umfuate kijana chifu umkanye. Yaani umkatae, ikibidi pale pale kwa mama yake na dada yake. Si umenielewa?
Bwana, tunajikubali. Naomba ufuate mwenyewe muelezee.
Hata yeye pia nimeshamfuata na kumwambia kilichokuwa kimebaki hapa ni wewe peke yako.
Jamani, sikanipenda mwenyewe au?
Ninavyoongea sasa kujibishana na wewe. Si umenielewa?
Hebu achana mimi bwana, shazoea.
Inaonekana kipindi mamako anakufa alikuwa choro uchawi, si ndio? Kikoba umekirisi wewe.
Jamani, naomba achana na mimi. Mbona hivyo lakini?
Sikiliza Ndaza. Nakupa onyo. Achana na kijana chifu. Na ukiachana naye, nadhani mimi naweza kuwa vizuri sana Ndaza.
Jamani, kanipenda mwenyewe. Hajaamrishwa, Kanifuata mwenyewe.
Hivi wewe unajielewa? Nakuuliza, unajielewa wewe?
Jamani, kwani sijielewe? Lakini Lenze, mbona hivyo?
Hivi unajua kwanza leo tuko vizuri hapa wewe? Unajua kama tuko wawili hapa? Eh?
Lenze! Lenze, unanimwagia maji.
Na bado. Na bado naomba usogee hapa. Sogea hapa. Sasa sikiliza. Huo ni mwanzo tu. Si umenielewa? Sasa basi, ninakupa onyo. Achana na kijana chifu, na ukiendelea kitakachokukuta ni kikubwa zaidi ya hicho. Pumbavu mkubwa wewe.
Chakula chetu nyama. Nyama. Chakula chetu nyama. Nyama. Chakula chetu nyama. Nyama. Kinywaji chetu. Shibe.
Shibe.
Nani nimewaita hapa? Ndio mkuu. Kwa swala moja. Ndio mkuu. Kula nyama.
Unasikia?
Ndio mkuu.
Nadhani kila mmoja wenu akiona hii dalili ishara ya hapa anajua nini kinaendelea.
Ndio mkuu.
Hii ni sehemu yetu ya kukusanyaga damu hii.
Ndio mkuu.
Sasa Nadhani mnajua kwamba utaratibu wetu ni kila mtu kutoa mtu mmoja mmoja, si ndio hivyo?
Ndio mkuu. Mkuu, mimi na pendekezo. Mama Abdalla atoe mtoto wake. Unaonaje mkuu? Amri niloliomba, tunataka kula damu, kucheza na kuenjoy.
Nadhani mmesikia.
Ndio mkuu.
Nyie mnasemaje katika hilo?
Ndio mkuu. Hapana, mimi sijakubaliana na wewe. Napinga kabisa. Kwa nini unapinga? Nakuuliza, kwa nini unapinga? Mama Abdalla anatakiwa atoe mtoto wake.
Sikia.
Ndio mkuu.
Au huenda nataka tuanze na yeye, atoe kwanza yeye au vipi?
Mama Sumani sema, au unataka tutoe mume wako? Safi sana. Maana mume wangu ana supu. Kwa hiyo mimi naona tumtoe mume wangu, au mnaonaje?
Sasa naona ni sahihi alichokisema. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kama alivyosema, na ni kweli nikiangalia mume wake safi sana. Mimi kama mkuu nimekubaliana naye, na ni kweli mume wake ana makalio ya kutosha.
Alafu
Hivyo basi tutaanza na huyo huyo mwenye makalio ya kutosha. Tunaelewana?
Hapana mkuu, mliyempendekeza ana majipu kwenye makalio. Hapana. Chagueni mwingine.
Naweza nikauliza kitu?
Uliza mkuu.
Mnapendekeza nani?
Mimi ndo mkuu. Mimi ndo mkuu. Nimeshasema huyo huyo.
Ana supu. Hajanona. Ana majipu kwenye matako.
Chetu nyama, nyama. Divai yetu damu, nyama. Mkuu, tuna mwalipi hapo? Tunakusikiliza.
Shibe!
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 Sasa naamua mi kama mkuu wenu, huyo huyo niliyompendekeza mimi ndo huyo huyo tunayeanza naye.
Shibe!
Shibe! Na atakayepinga, basi tunaanza na huyo huyo. Nani anayepinga?
Shibe!
Shibe!
Mkuu, nina ombi juu yako.
Naam. Ombi gani hilo?
Mume wake atapomleta, ninaomba nyama ya makalio ile ambayo inajipu. Nitafurahi sana mkuu, nahitaji kunenepa mie.
Sawa, nimekukubalia. Sasa naombeni tutawanyike, kila mtu aende majumbani kwake.
Ndio mkuu.
Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Hapo hapo.
Kiongozi. Hivi Ndaza,
Nakusikiza.
toka mwanzo wewe nilikuwa nakwambiaje kuhusu mtoto wa chifu?
Kwani kafanyeje?
Nisikilize. Wewe si nilikwambia uachane na mtoto wa chifu? Au nilikuwa naongea na kisiki? Ni dharau, jeuri ama ni nini?
Umemaliza?
Sijamaliza. Ninakwambia tena, ni onyo. Kabla ya ndoa kukuche ukiwa hai, huenda sio mimi Lenze. Sijui unanielewa?
Shachoka bwana.
Maana kama umenitia na nuksi huko nilikokuwa naenda, ila nimekupa onyo.
Kiongozi.
Shujaa.
Kiongozi, ni bora nimekuona. Kwa sababu nina langu la rohoni limenikaa hapa. Nilikuwa kule kisimani watu wanazungumza, na sio watu tu, wadogo zake. Wanasema Ndaza amechaguliwa na kijana wa chifu mkubwa. Uone kama wewe ni upendeleo.
Mimi nikapata wasiwasi, mawazo, ghafla tu nikawaza kuna shida gani wewe Ndaza kwa kafariki. Kumbe kuchaguliwa. Sasa kigeni kipo hicho kina kama cha ajabu kwamba Ndaza kuchaguliwa.
Hicho kigeni sasa. Mdogo wangu pale alicheza, Lenze alikatika kiuno, nikamwona msijui ni mkubwa wako. Anafurahia, wewe unakunja sura. Inawezekana wewe ndio umemshawishi.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho hujakifahamu katika maisha. Anayechagua mke ni kaka, si malikia wala dada, si ndio? Kucheza ndio mlicheza. Je, kama chaguo amekuwa ni Ndaza, utamforce?
Yeni wewe ndio mnafiki. Maana mdogo wangu alipokuwa anacheza pale anakata kiuno, umekunja sura. Nicho maana wewe uolewi, umezeekea kwenu.
Halafu nikuulize swali lako, kuolewa mimi na kwa kaka linahusiana nini?
Maana wewe kwanza kijiji kizima cha Shibe hayupo anakupendaga.
Nafuu ya jana nimekumbuka. Hivi kwa akili zako timamu wewe na Lenze mmeolewa? Nakuuliza, mmeolewa?
Hatujaolewa. Ndicho maana nataka mdogo wangu Lenze aolewe na kijana mkubwa wa chifu.
Kumbe hapa kumbe nimeamini kwamba duniani wanasema vichaa sio kwamba lazima avue nguo, hata itakuwa chizi namba moja.
Mimi chizi.
Ndio.
Mimi chizi.
Unajua hamjachagua kwa sababu gani?
Hatujui.
Hamjui sababu? Hizi midomo zenu hizi hazina heshima hata kidogo. Na ndio maana kakangu hajaona faida yote katika maisha yenu. Mna sura tu, ile heshima hakuna.
Sasa nilikuwa nataka nijue mchawi ni nani. Kumbe wewe binti ni mchawi eh? Leo ndo nimejua. Wewe ndo umechongelea. Nilikuwa nakusoma tu hizo pointi zako na kuangalia tu hapa. Kipindi unanengeneka hapa na maneno yako unabwabwaja, lione limezeeka. Naomba unisikilize. Iwe mvua, liwe jua, uwe usiku, uwe mchana, lazima mdogo wangu Lenze ataolewa na kijana mkubwa wa chifu. Kama sivyo hivyo, nahisi kama damu itamwagika. Unakuja. Mtu mengine nipishe huko.
Hivi kumbe kwenye imani kichifu watu wengi wanapataka eh? Sasa napomonya sasa tuje mama kitu kipeleka kabisa kwenye familia yetu. Malikia mwenyewe mnene, kaka zangu wanene. Hey, hafu kitu kimtu chenye mama hata hakina afya. Mwenyezi Mungu, nilikuwa na kazi yangu ya maua hapa nijiondoke.
Nike zikunde, yani zikunde za mwaka huu zinaonekana Taweka sana. Lete mdogo wangu. Hebu fanya mpango tumalizie malizie hapo tuondoke.
Be.
Tunaona jua hili limekuwa kali sana.
Mimi nimechoka.
Hebu fanya huko. Umechoka nini wewe? Yaani wewe uko vivu wewe. Fanya chapu.
Dada mimi sijafua.
Hujafua nini tena?
Nguo huko nyumbani.
Basi nje tumalizie mstari tuondoke.
Ah. Wewe unapenda
Ndugu wangu umeona?
Hey.
Hey!
Aha.
Hello! Sura mbaya.
Kinachowachekesha. Mdomo unatuchekesha.
We, kuja, njoo hapa.
Chaguliwa.
Njoo. Si ndio hili? Ndilo hili.
Hivi wewe umempa nini kijana chifu? Eh? Kwa sura yako hiyo mbaya angeweza kukuchagua wewe na kutuacha sisi mabinti wazuri katika kijiji hiki cha Shibe? Nakuuliza wewe.
Jione lilivyo libaya.
Halafu tunavyokuwa tunaongea sisi tunatakiwa tujibu, sio kutukalia kimya.
Alafu nyie, mwanamke tabia, kama ni sura hata mbuzi anayo mpo.
Unasema nini wewe?
Kwani hujanisikia?
Unasemaje?
Hamjanisikia au?
Sisi ndio tujibu kiasi hicho.
Hivi kama unadharau.
Yaani wewe umesha wewe pumbavu. Lazima mdogo wangu alewe.
Nye.
Nini?
Mnafanyeje?
Unatafanyia nini hapa?
Nini?
Mnafanyeje?
Eh?
Hafu nyie.
Mkungeniacha nikamwacha ningempiga. Yaani wangu ungelisikia hapa.
Hapana. Hiki mnachokifanya sio tabia nzuri hii. Yaani mnataka mtoe taarifa. Yaani sikia niwaambie. Hiki mlichokifanya hiki sijapendezwa nacho kabisa. Yaani mnampiga huyu binti hadharani hivi. Kawakosea nini mpaka mnampiga?
Basi mkuu tusamee.
Sawa, tusamee sisi, hatutarudia tena.
Tusamee mkuu.
Mmenikosea sana, mmenikosea sana.
Tupo chini ya miguu yako,
Hapana,
Sasa
tusamee.
tusamee sisi, hatutarudia.
kwa hiki sikia niwaambie, nisikizeni. Kwa hiki mlichokifanya tutakutana kilingeni.
Tusamee jamani, tusamee.
Mkuu
Lenzi sunana ndio umesababisha haya yote. Lenzi unajua adhabu, lakini ile lenzi hapo kilingeni. Nishakwambia, niite nimeshavurugwa mie lenzi, niache mie.
Hili wazuri. Kwanza na sikio langu na ile ukaelekea wapi? Yaani mai na mambo jamani. Sijui.
Kiongozi.
Shujaa.
Binti Malkia amekuja kuomba msamaha. Make juzi kule kisimani kujibu vibaya.
Binti Malkia nimekuja kuomba msamaha. Hivi kumbe litambua nilikosea eh?
Ndio.
Basi sawa, nisikie msamaha ni msamaha upi kwanza?
Ni hilo tu, lakini nilikuwa na shida nyingine tofauti na. Niko na shida nyingine kwamba nisaidie.
Oh, kumbe ndio maana ukaja na jia ya msamaha. Maana unajua kama binti Malkia bila kumwomba msamaha, yule Lonza alivyo mtata. Hawezi hata kunisamea na kusikiza shida zangu. Aya, ongea shida yako nikusikie.
Shida yangu nataka kumshawishi kaka yako ili anioe.
Unaona ile ua? Ukishika vibati vipi linadondoka. Unaona ile ua jinsi lilivyo? Likiwa kwenye mti wa lenyewe linakuwa linastawi. Lakini ukilichuma kidogo tu hivi, ua lake hivi linanyauka. Ni sasa wewe na ulimi wako ulivyokuponza. Alafu swala kwa kaka, simchagulii mimi dada yake. Hata Malikia mwenyewe hamchagulii, anachagua mwenyewe, na ndio maana ngoma zilipigwa. Alafu chaguo la kaka limeshaonekana mapema tu kweupe na limeshapatikana.
Tatizo nampenda, ndio maana nimekufuata wewe dada yake.
Sasa wewe kilichokutoka nyumbani kwenu kaja hapa kwenye hii maya Malikia, eti leo nikaongea na dada yake na mpaka nimeshindwa hata kuongea. Kwanza umenitia na kigugumizi. Kwanza hata askari wangu angekuwepo hapa na hisi leo angecheka sana. Hivi
Ah. Naona nimekuja vizuri, lakini unataka nipande juu. Sasa basi, utake ustake, kaka yako atanioa. Na utamshawishi wewe mwenyewe.
take nisitake, kaka yangu nitamshawishi hata kuoa wewe. Sasa kwa taarifa yako, Yaani mchumba kaka tumeshamfahamu ni Ndaza tu, sio Lenze. Kwanza kwa tabia ipi ulionao mpaka kakangu akuchague wewe? Kwa uzuri gani? Eh? Tabia tu ulionao yenyewe hata shetani mwenyewe apendezi nayo. Ingawa shetani ndo mtenda maovu.
Aya. Wewe fanya unavyoongea. Ongea yote unayojua, ila ni lazima tu nitaolewa.
Hebu nipishe, kwa hivyo kuwa na mada nyingine, si ndio? Askari!
Kiongozi.
Hivi kwanza kumruhusu kuingia hapa kunikuta mimi nimekaa zangu hapa na mawazo yangu nacheza na maua yangu. Mmemruhusu vipi kuja kuingia hadi hapa nilipo?
Malkia, mimi nimeshinda geti lakini sijamuona alipopitia popote pale.
Ha? Ndio maana mbinu zako eh? Nakupa onyo. Mara ya pili ukija kwangu njoo na maneno ya kuniuliza au ya kuniambia, sio uje kuomba msamaha na kuongea shida zako. Ah, ino na kingine bwana. Fanya mpango kaka ni wewe. Mwewe nini? Kwanza ulivyonichafua siku kisimani eti kakangu tumwambie eti moyo ile binti. Kama Ndaza hajaolewa nyumbani kwetu, bora kaka aache tu kuoa. Kwani kiti lazima aoe?
Mkuu! Mkuu! Tuna shida mkuu! Mkuu! Shibe!
Shibe.
Mkuu, nina shida.
Shida gani? Halafu mbona tunaitana itana mchana kweupe hivi? Yaani mchana kweupe hivi mnaniitaita. Kuna shida gani hiyo?
Ndicho maana mkuu, ni shida imetokea ghafla. Ilipigwa ngoma ufalumeni.
Najua.
Nilitegemea mdogo wangu Lenze ataolewa au atachaguliwa, lakini hakuchaguliwa.
Kwa hiyo kachaguliwa nani?
Kachaguliwa Ndaza.
Ndaza?